PVP Media tunawatakia heri ya sikukuu ya Idi Mubarak, lakini pia tunawakaribisha katika episode ya sita ya recap yetu ambayo tulikuwa tumeianza siku ya kwanza na mpaka leo tunakamilisha. Mwamba Mensok alikuwa akimwambia bidada Chaya kwamba Kangeha ameweza kukamatwa, kwa hiyo itakuwa ni hatari sana, kwani anaweza akavumbua kila kitu. Akasema kila tulichopambana kukificha, basi bila shaka yote kitakuja kumbuka hadharani, na akaongezea kwamba katika maisha yangu nilitamani kukulinda daima na milele, lakini sasa hivi najihisi kuwa sina nguvu tena. Bidada Cheya akasema kuanzia sasa naomba kila jambo langu niachie mimi kama mimi, nataka niingie mzigoni nilipambanie jambo hili. Akaanza kumweleza bidada kwamba ishu ya kwenda kumuua mamake na bidada Jiani itakwenda kumbuka. Anaamini kabisa kwamba Mensoko ataingia katika matatizo makubwa, lakini akaeleza namna ambavyo ameweza kumsaliti bidada Jiani ili aweze kuwa na huyu bidada Jia. Lakini siku ya leo, katika hali ya kustaajabisha sana, mgeni ambaye hata hakualikwa alikuja katika nyumba ya bidada Jiani na hakuwa mwingine bali alikuwa ni bidada Chae. Alikuja na kile kibegi ambacho alikuwa amempiga nacho mdogo mtu katika eneo la kichwa mpaka mdogo mtu akawa amepoteza maisha. Yeye akamkabidhisha bidada Jian. Sasa bidada Jian moja kwa moja akaenda nacho kile kibegi hospitalini akatesti katika ile sample blood iliyoweza kuonekana pale, na alikuja kugundua kwamba damu iliyokuwa imechorwa pale ilikuwa ni damu ya bidada mdogo wake. Bidada moja kwa moja akawa anakimbilia kwa mwandishi wa habari mmoja hivi, lengo aweze kumwambia, kwa sababu huyu mwandishi wakati mwingi sana huwa anamsaidiaga mambo yake. Lakini ile anafika tu anakuja kugundua kwamba mwandishi wa habari na mwamba Mensoko kumbe wana ujirani mkubwa sana na huwa wanapigaga pigaga sana stori zake. Bidada akajitokeza pale na kuingilia kati yale maongezi. Basi kakiugomvi kana namna fulani hivi kakawa kameibuka mitaa hiyo, lakini bidada Cheya akajitokeza na kusema kwamba hivi, unajua hiyo kampuni inayorusha masuala yote ya habari, hata huyo mkurugenzi mimi ndo nimeweza kumweka pale. Bidada Jian akagundua kwamba katika masuala ya habari hana msaada wowote. Moja kwa moja akaenda kwa mwamba Soho kwenda kuomba msaada, kwa sababu Soho ni bilionea mkubwa pia, kwa hiyo ana nguvu kidogo. Alianza kwa kumuomba sana Soho msamaha kwamba wakati mwingi anamuingiza katika mambo yake binafsi, lakini anaomba msaidie huu kama msaada wa mwisho. Kiufupi ni kwamba Cheya alikuja na kumletea begi ambayo amekwenda kuitesti maabara, amegundua kwamba ilikuwa na damu ya mdogo wake. Anahisi kwamba huenda Cheya anahusika katika mauaji ya mdogo wake kwa sababu kibegi ambacho kilikuwa kinaonekana kilikuwa kina damu. Hasa Soho wakati anasikia maongezi ndo akawa anajumlisha jumlisha mambo, akagundua kwamba huenda ile siku usiku bidada alikuwa amekuja nyumbani kwake na aliweza kumfuma huyo mwanamke na aliweza kumshambulia na kumuua. Hasa mwamba, kinachomshangaza ni kwamba bidada hataki tena kuamini polisi wala hataki tena kuamini vyombo vya habari, bali anataka kumwamini tu mwamba Soho. Anaamini kwamba msaada kamili ataupata kwa huyu jamaa. Lakini kuna kitu ambacho bidada Jian hajui ni kwamba mwamba Soho ndiye aliyekuwa amemwalika bidada katika lile eneo mpaka bidada akaweza kuuliwa. Walikuwepo wawili hawa, na mwamba Soho hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja akatimba kwa bidada Cheya akiwa na kile kibegi. Basi bidada alipoweza kukiona hicho kibegi akasema ukweli kwamba ni kweli mimi siku hiyo nilikuja nyumbani kwako, ilikuwa mishale ya usiku. Akasema ni kweli nilimfuma huyo mwanamke akiwa amevalia kigauni kifupi afu chekundu katika nyumba ya mpenzi wangu. Ni kweli nilimpiga na kibegi, lakini mimi nilimpiga kidogo, sikutegemea kabisa kama angeweza kufariki. Akasema niliweka siri katika jambo hili kwa sababu hata wewe ulikuwepo katika ile nyumba. Je, ningesema kwamba yule mwanamke alikuja kujiuza kwako, ungechafua jina lako sana unajua. Mwamba Suho akasema wala usijali kabisa, hata ungeenda polisi poa tu. Basi mwamba akamchukua bidada Cheya akasema tuelekee polisi kwenda kukiri kosa hili. Lakini walipoweza kufika kituo cha polisi, maafande wakawa wanasema kwamba mbona hata sisi wenyewe tunaelewa hilo tukio kwamba yule mtu alikuwa amepigwa, lakini sababu ya kifo chake haikuwa kupigwa. Na ukumbuke kwamba huyu afande ana ushirika wa karibu sana na mwamba Mensok. Maafande wanasema taarifa ya kidaktari inasema kwamba yule mtu alikufa kwa suffocation, yani kukosa pumzi. Sasa huyu alikuwa amempiga, sasa yule kule aliweza kufa kwa kukosa pumzi. Sasa je, huo ni ushahidi tosha? Anachokizungumza maafande ni kweli kina mashiko, na mwamba Soho akaona kuwa hana lolote la kufanya. Na mwamba alipoona kuwa hana lolote la kufanya, basi akaamua siku ya kesho yake kutangaza rasmi kwamba anataka kumuoa bidada Cheya mbele ya waandishi wa habari. Akawa amepiga magoti na kumvisha pete ya uchumba. Na licha kwamba bidada Cheya alikuwa anajua kwamba Suho alikuwa anaigiza tu, lakini alipokea ile pete tena alipokea kwa furaha sana. Na mwamba alipotokea kwenye engagement moja kwa moja akiwa amelewa sana, akaelekea nyumbani kwa bidada Jiani, akataka kuanza kukiri ukweli wake wote kwamba ile siku ilikuwaje. Lakini wakati anaanza tu kuongea, ghafla kichwa kikaanza kumuuma. Bidada akaanza kuhangaika kumchukua jamaa ili aweze kumpeleka hospitalini. Basi akakimbia akaenda katika famasi ya jirani kidogo, lakini wakati ameenda famasi, kuna mtu ambaye alikuwa amevalia kofia nyeusi alikuwa ameingia nyumbani kwake. Ili anarudi tu kutokea famasi, anagundua kwamba mwamba Suho alikuwa amesha gain consciousness, yani jamaa alikuwa anajitambua kwa sasa hivi. Ah, amekuaje tena? Anampatia dawa jamaa akatupa chini, na jamaa akasema sitaki dawa kabisa. Sasa bidada akabaki anashangaa, hivyo kwa nini unabadilika badilika? Na kama ulikuwa unahitaji dawa, haya kwa nini ulikuja kunitafuta sasa? Bidada akawa anaondoka kwa hasira, lakini mwamba Suho wakati bidada anaondoka akasema nilikuja kutafuta kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana. Bidada kusikia hayo maneno mpaka akasimama kidogo akafikiria akaondoka zake. Lakini ile amefika nyumbani, si anagundua kwamba kuna memory card kama mbili Hivi liko kitandani kwake. Akaziingiza kwenye laptop ili atazame nini ambacho kilikuwepo. Alikuja kugundua kwamba ni jamaa alikuwa anakiri ukweli wake kwa kusema kwamba ile siku ambayo bidada aliweza kuuliwa ndio siku ambayo yeye mwenyewe alikuwa amemwalika kwa ajili ya kuweza kutoka naye. Kiufupi alikuwa amemnunua kama malaya tu. We bidada alichanganyikiwa. Kwanza alikasirika, akajiona mpumbavu kabisa. Kumbe nilikuwa nashinda na ile Lisuho ndio lijitu ambalo lilikuwa limemnunua mdogo wangu. Bidada akaamua kurudi kwa ex wake, akaanza kumwomba msamaha, akasema kwamba nataka unisaidie jambo moja, nimegundua kwamba Suho ndio alikuwa amemnunua mdogo wangu, alikuwa anafanya naye malaya. Mimi siuamini polisi, natamani nikuamini hata wewe japokuwa tumeachana. Lakini mwamba akasema ngoja nikueleze ukweli ulivyokuwa. Kiufupi ni kwamba Suho alikuwa analazimishwa kumuoa Cheya. Hasa ili aweze kumvunja Cheya moyo na Cheya asiweze kuolewa naye, basi alichokifanya ni kwamba alimpigia simu Cheya akamuita nyumbani, lakini wakati huo alikuwa ametoka kumnunua dada yako katika kituo cha wauza malaya. Hasa Cheya alipokuwa anafika na kukutana na kabidada ambako kamevaa nguo za uchiuchi hivi, alikuwa amekasirika sana. Sasa katika harakati za majibizano alikuwa amempiga mdogo wako na kibegi kidogo tu, na pesa zote ambazo Suho alikuwa amemlipa mdogo wako kwa ajili ya kufanya hayo maigizo, basi bidada Cheya akazichukua zile pesa akazidumbukiza katika eneo la swimming pool. Mdogo wako katika hali ile ya kulewa, lakini pia na lile jeraha aliyokuwa nalo katika kichwa, ndo akawa anazifuata zile pesa ambazo zilikuwepo katika maji. Sasa katika harakati za kuzifuata hizo pesa, ndo akajikuta ameingia mule ndani akashindwa kutoka, ndo akafa pale pale. Akasema na sababu yoyote hiyo ni kwa sababu ya mama yenu ambaye wakati mwingi alikuwa anajiingiza kwenye madeni na dada yako alikuwa hana namna yoyote zaidi ya kuzifuata zile pesa kwenye swimming pool, ndio sababu ya kifo chake. Bidada alimlaumu sana Mensoko, akasema kwamba kumbe we ni mshetani kabisa, yaani uliuficha ukweli huo pasipo hata kuniambia. Lakini mwamba akasema hata kama mimi nisingeficha bado ukweli ungefichika, kwa sababu hiyo ni jamii ya watu matajiri sana. Akasema tunakula kwa sababu yao, tunalala kwa sababu yao, tuna amani kwa sababu yao. Wakiamua kutupotezea amani yetu ni sekunde moja, wakiamua kuyaondoa maisha yetu ni sekunde moja. Masikini hatuna nguvu kabisa. Bidada Jian baada ya kuyasikia yale maneno alilia sana, na aligundua kabisa kwamba anachokiongea Mensoko ni cha kweli kabisa. Hata kama angejaribu kupinga katika namna yoyote ile, bado kesi isingefika popote ile, kwa sababu matajiri wana nguvu kwa mapolisi, wana nguvu kwa kila mtu. Wakati bidada Jian yupo katika msiba mzito, huku upande wa pili tunaonyesha bidada Chae akiwa anachagua nguo kwa ajili ya harusi yake. Hasa naye mwamba Suho alikuwa yuko kando hapo hapo. Sasa kutoka siku ya jana alipokuwa amemtongoza bidada Jian na bidada Jian hakuweza kujibu kitu chochote kile, mwamba alikuwa na huzuni sana. Sekunde mbili bidada Chae anageuka nyuma, anagundua kwamba Suho hakuwepo katika eneo hilo. Kumbe bana, Suho alikuwa amepigiwa simu na rafiki wa bidada Jian akisema kwamba kuna kimemori ambacho bidada Jian alikuwa amekiacha pale nyumbani, alafu ameondoka na eleweki ameelekea wapi. Mwamba akakimbia akamwacha mpenzi wake Chae na akaanza kumtafuta bidada Jian, tafuta sana kuweza kumpata, lakini mwisho wa siku akafanikiwa kumpata katika maeneo fulani vya baa. Bidada anakunywa unywaji vibaya mno. Bidada alikuwa amevaa kigauni chekundu kilichokuwa kinafanania sawa sawa na kile cha ambacho mdogo wake alikuwa amekivaa siku ambayo alikuwa amezama katika maji. Akawa anakunywa sana, akasema anakula ujana. Bidada alikuwa ni mtu wa bajeti sana, lakini ghafla tu leo amefanya matumizi makubwa kupindukia. Akasema nimekuja kugundua kwamba pesa bana, kumbe haiwezi kanunua furaha. Nimetumia pesa zangu zote za benki, lakini bado naona nakosa furaha. Ila kwa mtu kama wewe Suho, huwezi ukaelewa haya ambayo nayapitia mimi, kwa sababu wewe umezaliwa kwenye familia ya kitajiri, umekulia utajiri, kila unachokitaka unakipata tu. Naomba Suho unifundishe maisha ya kitajiri, niangalie kama naweza nikaipata furaha yangu huko. Basi mwamba hakusita, akampatia pesa mingi tu, akampeleka katika migahawa ya gharama sana. Bidada akawa anakula kila chakula kitamu. Akawa anamwambia Suho awaambie hao wahudumu wa keep change, yani kama kuna change inabakia basi wabakie nayo huko huko. Basi kweli mwamba akawa anafanya hivyo hivyo kama bidada anavyomwagiza. Lakini Chaya akawa amepata habari kwamba mwamba Suho kwa sasa hivi anashinda sana na bidada Jian, tena wanashinda katika maeneo ya starehe. Jambo hili lilimsababisha bidada apate wivu mno. Ikabidi baadaye bidada aweze kumuita Suho, akaanza kumuuliza, hivi ni kwamba hayo yote unayomfanyia bidada Jiani unamfanyia tu kama kumfurahisha ama unampenda? Lakini mwamba akakataa wazi kwamba anampenda bidada Jiani, akasema yeye anafanya hivyo ili kumfurahisha tu na ili kulipa pia katika kile ambacho alikuwa amekifanya kumnunua mdogo mtu, ambapo kupitia kumnunua kwake ndo kifo kikaweza kutokea. Kwa anafanya hayo kama kulipa tu. Walipotoka hapo, bidada Jiani hakutaka kabisa kuendelea kukumbuka kumbukumbu za mdogo wake, akaenda kuiuza ile saa ambayo mdogo wake alikuwa amempatia kama zawadi. Baada ya hapo akamwambia mwamba Suho aweze kumnunulia saa nyingine. Sasa Suho alimnunulia saa ambayo ina gharama sawa na nyumba, lakini baada ya kuinunua ile saa, eti wanatoka tu nje ya duka, mara bidada Jiani akaenda kumpatia mwanamama mmoja ombaomba ambaye alikuwa anafanya usafi tu pale nje. Mwamba alishangaa sana Suho. Mwamba akawa anamuuliza bidada, utaendelea kufanya hivyo mpaka lini? Bidada akasema nitafanya hivi mpaka siku yangu ya kufa. Hasa baada ya kurudi nyumbani nyakati za usiku, kuna alamu ilikuwa inapiga katika chumba cha jirani. Sasa hii alamu ilikuwa inapiga haiwezi kusimama. Mwamba akawa anashtuka kwamba kama huyo bidada yuko katika chumba cha pili huko, kwa nini hii alamu inaendelea Kupiga na isimamishwi, lazima kutakuwa kuna shida upande wa pili. Mwamba ikabidi kuingia katika chumba cha bidada Jian, na kweli kabisa alimkuta na hali ambayo sio nzuri, akawa amembeba na kuendelea kukimbia, lakini kumbe eneo hilo hilo bidada Chae alikuwepo hapo hapo. Sasa Mwamba Suho alipomfikisha bidada pale hospitalini alikuwa amechoka sana. Kumbuka alimfikisha kwa mguu, alafu tena alikuwa anakimbia naye. Sasa jamaa akataka kwenda kupumzika chumba cha jirani, naye bidada Chae akawa anatimba mitaa hiyo hiyo ya hospitali. Akamwambia, hivi ni kwa nini unapenda sana kumwendesha Suho katika mambo ya kijingajinga kama hivyo unavyovifanya? Dada Jian alijibu kwa jeuri sana, akasema sio namuendesha, unatakiwa unishukuru hata mimi kwa sababu mimi ndio nisababisha wewe aweze kuja kukuchumbia. Bila mimi asingekuchumbia hata kidogo. Sasa bidada Chae akapata hasira sana, akasema unasemaje? Bila wewe asingeweza kunichumbia kwa nini? Akawa anawaza inakuwaje hii kitu bana we. Tunakwenda kukutana na balaa zito sana katika episode ya mwisho inayokwenda kujili hivi karibuni. Wakuuliza anaitwa nani? Mwambie anaitwa DJ Paul wa PVP Media Max. Tukutane katika episode ya mwisho, lakini kusiwe ambaye bado hujagusa alama ya kulike, fanya hivyo mapema kabisa.